Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunafika katika viwanja hivi, lengo na maksudio makubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi wanaitwa Salim na msomaji wetu hapa anaitwa Suleiman. Anaitwa Suleiman. Wewe wanakuita nani?
Mimi wanaita McDonald.
McDonald, asante sana. McDonald, uko na swali ya kuwauliza Waislamu?
Niko na swali moja tu.
Hebu lete hiyo swali moja tuisikize vizuri kwa makini na tuweze kulijibu kwa makini. Hilo swali moja, hebu leta.
Swali langu ni hivi, kulingana na Uislamu,
Naam. Naam, kulingana na Uislamu.
inakuwa wakati wa Ramadhani waweza ruhusu mtu kuila nyama kweli?
Aha. Kulingana na Uislamu wakati wa Ramadhani kama unaweza kula nyama.
Kama mtu aweza kula nyama.
Sisi Ramadhani tunakula nyama ila ni usiku, sio mchana. Wakatoliki ndio wanakataza watu kula nyama Alhamisi, lakini wanakubali wakule maharagwe. Ila sisi Ramadhani watu wakifungua, unaanza kufungua na tende. Tende ni matunda ambayo yanamea mostly pande za Saudi Arabia, yani pande ambao kuna joto joto, hiyo matunda yanamea ambayo yanaitwa tende. Unafungua na tende na maji, ndio sunna. Unaona eh? Ukifungua na tende na maji, tumbo ikikaa vizuri, kama uko na kuku yako, uko na nyama yako ya mbuzi, uko na nyama yako ya ng'ombe, umeweka kwa mchele yako vizuri, unatelemsha polepole. Kwa raha zako. Yani hakuna mahali umeambiwa usikule nyama ati kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, hapana. Ni kwa raha zako. Kama wewe una uwezo wa kupata nyama, basi ukala katika Ramadhani wakati wa jioni, wakati watu wanafungua. Mchana huruhusiwi kunywa maji wala kula chochote. Ni mpaka usiku, jioni inapofika, basi unafungua, basi unaweza ukala.
Haya, asante, ni hiyo tu peke yake,
Ni hayo tu peke yako. Manake kule kwenu Katoliki hamkuli nyama mnaposema mmefunga.
si ndio?
Sasa hiyo mafundisho sijai yapata, ni watu tu wameweka, lakini wakajiwekea hivyo, lakini ala kule hali ndio hivyo, na sioni kama ni jambo ambalo liko katika vitabu. Lakini uko Katoliki, we Mkatoliki, si ndio?
Mimi ni Mkatoliki.
Kuna mambo mengi sana huwa nayaona na mengine ambayo sijajua. Sikiza kwanza Mungu anatuambiaje katika Qur'ani 21:92 Qur'ani 21:92 Qur'ani, kama sijakosea. Sikiza Mungu anatuelezaje katika Uislamu kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Tuliwaambia wote hao, kwa yakini huu umma wenu ni umma mmoja,
Aha. Angalia, katika Uislamu tuliambiwa manabii wote walikuwa wanaambiwa hakika hii umma ni umma moja. Ehe.
na mimi ni Mola wenu mmoja,
Na Mwenyezi Mungu ni Mola wetu mmoja. Kul huwallahu ahad. Ehe.
kwa hivyo niabuduni.
Ehe.
Nao wakalivunja jambo lao hili.
Sikiza, Mungu aliwaambia wanadamu wamwabudu yeye peke yake. Lakini kule kwa Katoliki mimi naona mnasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mnasema amina.
Amina.
Hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hii ni miungu mitatu ama nini?
Ni mitatu, ni mitatu.
Eh? Waungu watatu. Sasa waungu watatu ni makosa kuwaabudu kwa sababu utaenda motoni. Mwenyezi Mungu ameharamisha wanadamu kusema Mungu ni watatu. Kwanza anasema tujizuie na itikadi hiyo, Qur'ani 471. Mungu ametukataza tujizuie na itikadi ya kusema utatu kwa sababu tutaingia katika moto wa Jahannam. Sikiza Mungu anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mpaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu. Tena Mungu anasema msije mkaruka mipaka katika dini yenu, kwa sababu nyinyi huwa mnaruka mipaka zaidi. Ehe.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo haki, yaliyo kweli.
Yaani msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli. Ehe.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Masihi Mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompeleka Mariam, na roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Asanti. Teremka.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Sikiza, muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake.
wala msiseme watatu.
Sikiza, Mungu anakataza wala msiseme watatu. Msije mkasema Mungu ni watatu, hapana. Malizia.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Yaani tumekatazwa. Tena Mungu anasema jizuieni na hiyo itikadi ya kusema utatu, yaani mambo ya Trinity, tujizuie kabisa kwa kutamka neno la kusema utatu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, kwa sababu hao walioleta utatu ni wapagani ambao walikuwa wakiabudu miungu zaidi ya mmoja, lakini sisi tunaambiwa tujizuie na itikadi hiyo ya kusema utatu, na hapo ndipo mtakapofaulu duniani na kesho akhera. So wewe ni utoke kule uachane na mambo ya kusema Mungu watatu, uje useme Mungu ni mmoja peke yake, kwa sababu ndiye ameumba mbingu na ardhi peke yake, Mungu mmoja, si watatu. Qur'ani 5:73, Suratul Maida.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na kwa hakika wamekufuru waliosema
Tena Mungu anasema ndani ya Qur'ani, kwa hakika wamekufuru, wamekuwa katika ukafiri wale wanaosema
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Unaposema Mungu ni mmoja ndani ya waungu watatu, maanake umemfanya Mungu kama kona ya sambusa. Maanake sambusa inakuanga na kona tatu. Yaani unamfanya Mungu ni kama hiyo kona ya sambusa, ati unasema Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Malizia.
Yeye ndio watatu wao,
Tena unasema Mungu ndiye watatu wao,
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
hali hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kuna waungu wawili au watatu, ni Mungu mmoja peke yake. Sikiliza Bwana Yesu naye alisema kitu gani? 12:28 kitabu cha ya Marko. Sije ukasema tu nimekusomea Qur'ani sijakuguzia upande huu mwingine. Sikiza.
Inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa. Na mmojawapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Asante.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja.
Kumbe hata Yesu alipokuja duniani alitangaza Bwana Mungu wetu, Bwana ndio
Moja.
So wachana na hiyo mambo ya kusema utatu. Sawa eh? Na ule mzee amefariki juzi, msije mkasema ni mtakatifu. Manake mlikuwa mnasema baba mtakatifu. Hapana, hakuna binadamu aliye mtakatifu. Ule ni binadamu kama wewe. Sasa nyinyi mnampa cheo cha utakatifu ambao ni cheo cha Mungu. Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mwema. Sasa ule vipi mnamuita mwema? 18:18 ile Luka. Yesu mwenyewe kakataa kuitwa mwema, alafu nyinyi mnamuita ule mzee ati ni mtakatifu. Yesu mwenyewe anasema hiyo waje utakatifu, wema mimi simo, kwa sababu aliye mwema ni mmoja peke yake. Aliyekamilika ni mmoja ambaye ni Allah, sio viumbe vyake. Sisi hatujakamilika, wanadamu hawajakamilika. Sikiza Yesu alisema kitu gani?
Inasema kwa hoja kuandika. Tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Allah, Yesu alikataa kuambia watu ni wema, pana. Aliwaambia aliye mwema ni mmoja ambaye ndio Mungu. So ni makosa mnafanya kuita ule mzee ati mtakatifu. Maanake msaa mweka cheo yeye ni mwema. Aliye mwema ni mmoja ambaye Mungu peke yake. Sawa eh? So karibu sana kwa Uislamu.
Sawa.
Uko tayari uwe Muislamu, ni free, hakuna membership card, tena wepesi, uanze kusoma dini ya Uislamu. Uko tayari au bado?
Bado kidogo tu.
Bado kidogo. Una swali nyingine?
Sina.
Haya, basi tulia kwanza, upumue pumue, uvute hewa kidogo. Mimi wananiita Salim Esbon.
Hesbon
Esbon, Muislamu Kristo?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Swali?
Niko na swali mbili.
Uko na swali mbili. Asante sana. Acha tusisikize kwa makini.
Swali la kwanza, kwa nini Wimbo hairuhusiwi katika Uislamu? Pili,
Kabla hujaenda pili, tukumalize na hii ya kwanza. Wimbo, kwa nini wimbo hairuhusiwi katika Uislamu? Kwa sababu nyimbo ni mambo ya maasi mengi sana katika nyimbo. Yaani wimbo ukiupata inaitakana maasi ndani yake. Sasa wimbo imepigwa marufuku katika Uislamu. Wimbo ni haramu katika Uislamu. Hainanga shortcut ya nyimbo. Nyimbo zimekatazwa katika Uislamu. Hiyo mambo ya miziki miziki hazimo katika Uislamu. Muislamu anafaa kuisoma Qur'ani, kuambatana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Muislamu atafaulu dunia yake na kesho akhira. Lakini nyimbo hazikusaidii chochote katika maisha yako, zinakuwekea makufuru mengi mno. Lakini ukiingia kwa nyumba, weka Qur'ani, fungulia sauti, sikiza kisomo cha Qur'ani, inakuwa ni kheri, inakuwa ile nyumba iko na baraka ndani yake, kwa sababu ni nyumba ambayo inasomwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. So Qur'ani watu wanasoma, inawekwa katika memory card ama nini, ukiweka tu kwa TV wewe unasikiza Qur'an. Kama wewe ulikuwa umependa sana kusikiza nyimbo, anza kusikiza Qur'an. Baada ya siku 3 peke yake itakuwa ile uchafu yote imetoka kwa kichwa, mambo ya nyimbo imeingia katika Qur'ani, kitabu cha Allah, na utakuwa unapenda sana kuisikiza Qur'an, kwa sababu kwanza Qur'ani ni dawa. Baada vizuri, moyo unatulia na nini, kila kitu. Yani, na kitu yoyote ukiona Uislamu unakataza ina madhara makubwa sana. Hata mambo ya betting. Saa hii nchi ya Kenya wameingia parliament, hawa wabunge wameleta mswada wa kufunga hizi mambo za betting, kwa sababu wamejua betting ni haramu, ni kitu ambacho hakifai, na si Waislamu wengi wale wako katika parliament. Kuna Waislamu ndio, lakini namba kubwa si Waislamu ya wabunge, lakini wasaona madhara ya betting. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezungumzia mambo ya betting katika karne ya 7, akasema jiepusheni na hii kamari kwa sababu ni uchafu. Hivyo hivyo nyimbo achaneni nazo, manake nyimbo zinakuvutia kwa machafu. Sio katika Uislamu hakuna nyimbo, watu wanafanya ibada, ibadat, kumwabudu Mwenyezi Mungu, na nyimbo sio katika pati ya ibada katika Uislamu. Watu wanafanya ibada, ibada zipo nyingi sana katika Uislamu.
sasa chenye sielewi ni vipi nyimbo inaweza beba uwashi ikiwa wimbo una sifa ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, inabebaje uwashi?
Kama wimbo gani iko na sifa ya kumtukuza Mungu? Kwa sababu hizi nyimbo ni watu wanatunga vyenye wanataka, na ndio unaona nyimbo ndio ibambe. Unaona lazima wawekwe wasichana warembo warembo hapa mbele, alafu wanaume wanakaa nyuma, alafu vinguo vifupi fupi ndio uone mapaja.
Alafu na vinguo vifupi vifupi.
Unaona, nasema tutafurahia zote kuolewa naye mbinguni, tutapumzika harusi. Na warembo wanawekwa pale mbele, isipowekwa wale warembo waibambi. Na hiyo hiyo ukienda kwa bar wanaweka wale warembo ndio wanaimba kule, mahali ya disco ya nini. Angalia hata hao wanarekodi hizi music, lazima waweke wasichana. Leo hata ukiingia kwa matatu saa zingine unaona wameweka screen kubwa, ukiangalia hiyo wimbo vyenye wanaweka hiyo ni wanawake wako uchi, lazima wanatingiza mtulinga, inaitwa mitulinga eh?
Mitulinga.
Lazima unaona wanatingiza mitulinga hivi. Wanaume nao wanatulia hivi wanasema mashaallah mashallah. Wapi sasa eh? Yaani wako na mitulinga ingine balaa. Unaona? So hii yote inavutia watu katika maasi. Na ndio unaona hata zile makasino wanasema kasino nini, hawawezi fungua hizo kasino wasiweke wanawake na miziki pale. Ndio ukienda ukilewa unaona sasa raha ndio iko pale, wakati ni maasi. So ndio unaambiwa hizi nyimbo zinavutia watu sana sana kwa maasi. Leo saa hii mkitengeneza kwaya, wewe ukiwa pale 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 tu ndio utaona kamrembo pale. Pale kwa kwaya. Kumbe hata huko umeenda kuimba kwaya, wewe ulikuwa unaenda unachungulia chungulia, unaangalia mitulinga iko namna gani. Asema mimi nataka kale. Unaona? So wewe enda ufanyie Mungu ibada, ibada ndio Mungu anataka, alafu ni ibada imetulia. Fanya ibada imetulia, ondoka nenda nyumbani. Pata vizuri. Tena ibada haifai kupayuka payuka. Nilipoambia watu ibada haifai kupayuka payuka, wanasema ati nyinyi mnaadhini asubuhi. Adhana ni tofauti sana na kupayuka. Watu wanaambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya ala salah, hayya ala falah, njooni mkaswali, njooni mkafaulu. Ni watu wanaitwa, wanakumbushwa, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kusahau kila wakati, anakumbushwa njoo usali.
So ndio unaona adhana ikawekwa ya kuwaita watu. Binadamu yote ni mtu wa kusahau. Mwanadamu, na ndio unaona fadhakiri ndani ya Qur'ani, kwa sababu ukiwakumbusha ukumbusho unafaa wanaoamini. So mwanadamu anakaa akikumbushwa. Hata sisi tunakumbushwa. Manake nobody is perfect. Usione kama tunakuambia ukasema sasa hawa wako perfect kabisa. Hapana, kila mwanadamu huwa anateleza, lakini tunakumbushana tuende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. So nyimbo sisi hatufanyi mambo ya nyimbo, halas, hiyo hakuna, ni ibada tu. Tunaenda kupiga ibada pale msikitini, tena kwa utulivu. 22:77 Qur'an. Na mnapenda nyimbo nyie? Penda nyimbo sana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Sisi tunaambiwa tusali tena turukuu. Tunaposali tunarukuu, Allahu Akbar.
na sujuduni
Na tunasujudu, tunapeleka nyuso zetu chini.
na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na hiyo yote tunafanya, na tunaambiwa tufanye mema ili tupate kufaulu. Ibada hizo tunafanya ibada ili tupate kufaulu peke yake. Tena tunatulia, hamna kelele, hamna nini, mnamaliza, mnatoka, mnaenda shughuli zenu. Mambo ya nyimbo achana nayo.
Unakumbuka wakati Wanaisraeli walisaa shinda wale majeshi wa Farao, Musa na Zipora waliimba wimbo. Si hiyo imenakiliwa kwa Quran ama iko?
Mimi sijaiona wakiimba wimbo, lakini kama ni wanajeshi wameshindana, wamefanya ni labda hiyo ni design yao ya kusherekea.
Ya kutia mori.
Si tunaongea hiyo ni ya kutia mori. Hata zamani watu walikuwa wanafanya mashairi wakati wanafanya kazi. Unaona? So hiyo ni mambo ingine tofauti sana na ibada. Ibada ni kitu ambao kiko kando sana na ile mambo ingine ambayo inataka utulivu. Ibada ni mahali unaenda kuongea na Mungu. Kuongea na Mungu hitaji kelele. Si ati vyenye unaongea na kelele mingi ndio Mungu anakusikia, hapana. Na ndio nikakwambia adhana, watu wana mistake na adhana. Adhana ni kuwaita watu waje katika kusali. Hayya la swala, hayya la fala, njooni katika kusali, njooni katika kufaulu. Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hiyo ni ya kuwaita watu, kuwakumbusha, kuwaita watu, kwa sababu manasara walikuwa wanatumia kengele, na mpaka leo watu wa Katoliki wanatumianga kengele kuwaita watu. Una habari hiyo?
Nina habari?
Sasa na sisi Waislamu tunatumia sauti ya kuwaita watu ambao ni adhana. So ukienda Katoliki wanaweka kengele kubwa, wanavuruta tundundu ndundu ndundu, ndio wanaita watu wao na kengele. Sasa sisi hatuiti watu na kengele, tunawaita na sauti. Wakija sasa, wakiingia kwa msikiti, hamna kelele, ni kutulia. Watu sasa wanafanya ibada zao wakiwa wametulia, sio kupayuka. Kwa sababu watu wengi wanapayuka wakidhani Mungu atawasikia kwa ile kelele kubwa. Hapana. Mungu hata saa hii ukitulia tu hapo pole pole, Mungu anajua chenye unahitaji.
Sawa. Kuna swali la pili nilikuwa nasoma mahali.
Alafu kabla hujaenda swali ya pili, katika Biblia kuna watu pia walikuwa wanahusiwa waimbe nyimbo kwa sababu walikuanga wanasaulika sana. 23:17 Isaya. Kuna watu walikuwa wanaambiwa hizi nyimbo wao wanapiga kwa sababu walikuwa wanakasaulika, kuna biashara walikuwa nazo, alafu hizi biashara zikinakosa wateja. Sasa wanaambiwa wafanye kitu gani?
Ni katika hali ya kujitutumua tutumua lazima nini? Inasema toa kinubi, tembea mjini,
Toa kinubi. Tena wanaambiwa watembee mjini, unawapata mjini wanatembea tembea.
ewe kahaba uliyesahauliwa.
Ati ewe nani? Hii maiki inafanya. Najua sijaandika pale. Anaitwa ewe nani? Ala, macho yako hiyo ni vizuri hiyo nini ama? Najua sasa tumeipata tu imeandikwa, sasa sisi tunainukuu. Hebu rudia vizuri ndio asikie vizuri.
Toa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba uliyesahauliwa.
Toa kinubi. Tena naambiwa tembea mjini.
Piga vizuri, imba nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena.
Naona so kahaba alikuwa akisaulika, anahusiwa atembee aimbe nyimbo nzuri ili aweze kukumbukwa na watu, ili angalau soko yake ipate wate. Unajua sio mimi, unajua tukisoma tuwe fair.
Sasa hawa walikuwa wanaambiwa makahaba wawe wanatoka wanaimba nyimbo ndio waweze kukumbukwa. Napata vizuri eh? So ndio unaona saa zingine nyimbo zinakuwa na hitirafu nyingi sana, hatujiingizi huko. Na wakati Mungu aliona haya, Mungu akaja akazipiga marufuku, akaondoakana nazo. Kienda kwa Amosi, Mungu amekatana nazo.
Amosi.
Amosi 5:23. 5:23.
Inasema kwenye kuandika, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Tena Mungu alipoona hawa watu wameendelea na hizi nyimbo, akasema ondoeni kelele za nyimbo zenu.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Tena Mungu hataki kusikia sauti ya vinanda ile mnavaa lulululu.
Niliendelea kusema, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu.
Anasema hukumu iteremke kama maji. 8:3 hapo hapo Amosi.
Tena nyimbo za hekaluni
Tena wale waliokuwa wanaenda kwa hekalu wanaimba wakisema wanamuimbia Mungu hekaluni.
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Sasa alipoona mpaka hekaluni watu wanaenda badala ya kufanya ibada wanaenda kuimba, akasema hizo nyimbo za hekaluni siku ya mwisho zitakuwa ni vilio, watu watalia, asema Bwana Mungu. Na Mungu akisema ndio final, huwezi bishana na Mungu. Lete swali nyingine.
Swali la pili na ndio la mwisho,
Hilo la pili ndio la mwisho.
nilikuwa ninasoma mahali lakini siwezi kumbuka.
Hakuna shida, wewe ukikuoti tutakumbuka, tukikosa kukumbuka basi tutaangalia kesho. Unajua binadamu huwa anasahau sahau. Ukiona hii megabyte yetu ya akili saa zingine ndio inaenda hivyo.
Kuna penye Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alisilimisha shetani. Kwa nini alifanya hivyo?
Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu aliyosilimisha shetani haimo katika Qur'ani. Hizo ni hadithi za Abu Nuwasi, stori za jaba, haiko ndani ya Qur'ani.
Stori za ajabu hizo.
Hamna mahali popote ndani ya Qur'ani ambayo inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesilimisha shetani, haimo. Hiyo ni stori za jaba.
Haina sapoti ya aya wala hadithi wala tarehe, haina.
Na sasa hiyo wewe ndio uifanyie msasa pole pole tu, alafu ukipata usahihi wake njoo nayo, usiwe na wasiwasi. Njoo nayo tuiangalie, tuikague, kwa sababu sisi tumekaa hatujaiona kitu kama hiyo, hakuna. Lakini kuna watu ambao labda wanapenda kuupaka Uislamu uchafu, labda anaweza kutamka maneno ambayo hayamo katika kitabu cha Qur'an. So ukimpata angalau mwambie nipe hiyo usahihi, nipelekee Waislamu waione na macho yao. Na ndio unaona tunakuja hapa tuko wazi kabisa.
Sawa.
Labda hao mazingizio tu mtu anaweka tu.
Kesho nitakuja nayo.
Kwa hivyo wewe muulize ni aya gani au mwambie namba ya hadithi ni hadithi gani ulije nayo.
Kesho utakuja nayo, na kesho tutakuwa tunaita amesema kesho atakuja nayo. Sasa kesho tutakuwa tunaigoja hapa kwa nini?
Kwa Mombasa na
Kwa hamu sana. Ndio tuipate vizuri sana. Tunakuwa tunaisubiri hapa, ndio tukiipata tu tugonge vizuri na tuone iko namna gani, kwa sababu Mungu anatuambiaje katika Qur'ani 20:98, anza 98. Bilisi bana, mtu ana nguvu kwetu. Sasa shinda tukisumbuana naye nini? 20:98 Qur'ani.
Suratu Taha.
Suratu Taha. Sikiza habari inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika mwabudiwa wenu ni Mwenyezi Mungu tu, ambaye hakuna abudiwe kwa haki ila yeye. Amekienea, anajua kila kitu kwa elimu yake. Namna hivi tunakuhadithia habari.
Niangalilie hapa 90 na ngoja. 21:98, niangalie 21:98. Kuna haya naitafuta 21:98. 21:98.
21:98.
16:98. Niangalie Suratu Nahali. Kuna haya namtafutia huyu kaka. Suratu Nahali kinitoka hiyo ndio hivyo. Nimekwambia hata wewe si ndio hivyo umeniambia una nini? Suratu Nahali 98.
Ni hiyo hiyo sasa, iwezi toka humo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na ukitaka kusoma Qur'ani,
Basi sasa sikiza. Na ukitaka kuisoma hii Qur'ani,
piga kusoma Qur'ani, piga audhu billahi minashaitani rajim.
Sikiza, unasema audhu billahi minashaitani rajim.
Kwanza jikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na sheitani aliyefukuzwa katika rehema yake Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Anza kwa kusoma audhu.
Teremka.
Hakika ya shetani hana nguvu juu ya wale walioamini.
Hakika yeye shetani. Shetani hana nguvu kwa wale walioamini. Hana nguvu Ibilisi. Na ndio mimi nawashangaa Wakristo kila siku, shetani toka, shetani toka. Hatoki kwa sababu hamna hiyo imani. Sisi tunaambiwa Waislamu shetani hana nguvu kwetu ambao watu wameamini Mungu. Na ndio unaona hatuna hiyo vituko vituko, oh shetani toka. Hiyo ni vituko kwa sababu hana nguvu kwetu. Tunasema audhu billahi minashaitani rajim, anaenda kwenda mbio. Lakini kwenu akija, oh shetani toka, bado yumo pale pale. Anasema nyinyi mnamfukuza niende wapi?
Na niko nyumbani.
Na ako nyumbani. Lakini sisi tunaambiwa shetani hana nguvu kwa waumini, hana. Lakini kwa wale wengine anawachezea shere. Anakaa nanyi pale, anawachezea shere. Wewe so karibu sana katika Uislamu.
Sawa.
Ala, hauna swali lingine? Maswali yamekwisha. Salim
Naitwa Stephen Mutiso.
Steven Mutiso, asante sana. Cheo yako?
Hmm?
Wewe uliniambia wewe cheo yako ni mchungaji au mfagiaji kanisani?
Mimi ni mchungaji wa Mungu.
Wewe ni mchungaji wa Mungu. Asante sana. Swali yako ya leo ni gani?
Swali inauliza, katika Uislamu mnaaminianga kuna Roho Mtakatifu?
Katika Uislamu mnaamini kuna Roho Mtakatifu? 16 Qur'ani ni 16 102 Qur'ani, Surah Nahri.
16:200.
Anauliza swali nzuri tu. Je, Waislamu mnaamini kuna Roho Mtakatifu? Ndiyo, tunaamini yumo. Sikiza habari inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema Roho Takatifu, yaani Jibril.
Kwanza huyu Roho Mtakatifu anaitwa Malaika Jibril. Tunamjua mpaka jina yake. So tunaamini yupo Roho Mtakatifu ambao tunaambiwa Malaika Jibril.
Aya, swali ya pili, mnaaminianga ako ndani yenu ama mnaamini ako wapi?
Hayuko ndani yetu. Sasa anakaa ndani yetu akifanya nini?
Aya,
Roho Takatifu ni Jibril, analeta ujumbe anapotulia kwa mpole, analeta ujumbe anapotumwa, anadeliver ujumbe, anatuletea, analeta ujumbe, na alikuwa hususan anakuja kwa manabii, anawaletea ujumbe.
katika Kristo,
Na pia alikuja kwa watu ambao si manabii akawaletea ujumbe. Hususan alikuja kwa Maryam binti Imran, hakuwa nabii Maryam binti Imran, lakini alimletea ujumbe akamwambia wewe utazaa mtoto bila ya mume, na akamweleza quality za huyo mtoto na kila kitu. So huyu ni mtu wa kuhuisha sheria, yani Malaika Jibril anaitwa Roho Takatifu.
Roho Mtakatifu katika Ukristo anakaa ndani ya wale ambao wanaamini Mungu.
Anaitwa nani? Anaitwaje katika Ukristo jina yake?
Anaitwa Mungu mwenyewe. Enda kwenye maandiko.
Ngoja kwanza tuende pole pole.
Enda kwenye maandiko Yohana Mtakatifu chapter 4 verse 24.
Usinipeleke mbio, usinipeleke mbio. Najua sasa ukianza kunipeleka mbio mimi nitalemewa. Wewe umetuambia kama tunaamini kuna Roho Mtakatifu, tukakujibu tunaamini.
Sawa, enda hapo tumeongea.
Saa hii wewe unaniambia Roho Mtakatifu ndio Mungu. Maana yake hakuna Roho Mtakatifu mwingine, si ndio?
Yes. Ni huyo.
So Roho Mtakatifu ni Mungu.
Yes, enda kwenye maandiko Yohana Mtakatifu chapter 4 verse 24.
Haya, Mungu ni roho. Seme tuangalie.
Mungu ni roho na wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli.
Ngoja, hakuna shida. Shida iko wapi? Si wache tuangalie.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Haya, enda tena kwenye maandiko.
Kabla tujaenda sana, unajua nataka tuende kwa msururu. So Mungu ni roho.
Ni roho.
Na wewe umetuambia kuna Roho Mtakatifu ambaye, na ndio naonanga mkisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huu Baba ni nani? Huu Mwana ni nani? Huu Roho Mtakatifu nani? Kwa sababu mi naonanga Wakristo mkisema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu jina la Baba na
Hao watatu ni kitu kimoja.
Ukitaka uthibitishe ni kitu kimoja, enda kitabu cha waraka wa Yohana chapter 5 verse 8 to 10.
Wala sina haya, waraka wa Yohana chapter 5 verse 8. Alafu
Hapo ndipo utawathibitisha hao watatu wako hapo.
au si watatu, wanakuanga sita.
Na ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja.
Ni sita, we hukusoma vizuri, nitakuonyesha leo wanakuanga sita.
Sio watatu, ni sita, wanakuwa sita. Kuna watatu wa mbinguni na
Wako hapo.
Kuna watatu mbinguni, kuna watatu duniani, ni sita hiyo.
watatu wa duniani.
Hapo hapo.
Waraka wa Yohana.
Umesema waraka wa Yohana 5?
Kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza chapter 5 verse 8 to 10.
Haya.
Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Wako watatu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu,
Na Roho Mtakatifu. Endelea.
na watatu hawa ni umoja.
Ni umoja, ni kitu kimoja.
Ngoja kidogo. Amesema ni umoja, sio ati ni moja, ni umoja.
Umoja.
Twende polepole. Malizia chini, kuna wengine watatu wa dunia.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Hey! Tena kuna wengine ambao ni watatu wa hapa duniani, wacha wale wa mbinguni. Kuna wengine wa hapa duniani. Sasa hesabu inaingia sita sasa. Hawa watatu wa duniani nao ni kina nani na nani?
Roho
Sikiza, duniani pia kuna roho na maji na damu.
na maji na damu.
So ngoja, kuna watatu ambao wanashuhudia mbinguni, sawa?
Ambaye ni Roho Mtakatifu, Neno na Baba.
Sasa Baba ni nani wakati umetuambia Baba ndio roho?
Baba ni Mungu.
Na roho ni nani?
Ni Mungu pia. Au majina yote ni kitu kimoja. Ni kama wewe, kama mimi vile naitwa Stephen Mwende Mutiso.
Sina
Sio majina yote ni yangu.
hiyo majina yote.
Hata Mungu hiyo majina yote ni yake.
Sikiza, hiyo majina yote usitudanganye. Ukisikia unaitwa Mwenda Mutiso, ukiona Mutiso babako ndiye alikuwa anaitwa Mutiso, maanake babu yako.
Kwa hivyo ni nakuuliza, wacha niulize swali.
So wewe usitudanganye na yale majina, goja usitulete katika ujanja wa huku duniani, kwa sababu mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Ukisikia Ngugi ni babu yangu, Wanyoike ni baba yangu. So wote wakiletwa hapa, babangu atakuwa amesimama pale, babu yake hapo. Hiyo majina ni wao walikuwa wanaitwa, kwa sababu sisi wa Afrika, tulia, usiende mbio mchungaji, usinipeleke mbio, goja utauliza tu, usinipeleke mbio, nataka tuende polepole ndio nikufahamu.
Na nikuulize swali. Na nikuulize swali kidogo, niulize swali kidogo, niulize
Pole pole tu.
sawa.
Tuko hapa kwa roho. Hapa tumeona ni sita. Wewe ulikuwa unatuambia ni watatu. Hapa tumeona ni sita. Hapa kuna sita.
Sikiza kidogo. Unaona hapo tunaambiwa mbinguni wale ambao huwa wanashuhudia katika yale tunaotenda ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sasa hapa duniani tumeambiwa wale ambao wanashuhudia ni Roho Mtakatifu. Roho, yes, Roho yako.
Tumeambiwa ni roho. Na ngoja na
Basi ndio tunamuita Roho Mtakatifu. Sikiza, Roho.
Kuna Roho na kuna Roho
usinipeleke
Sikiza, Roho, maji na damu.
Mtakatifu.
Sasa katika hao wote wanakuanga kitu kimoja. Tunaona Roho ako duniani na bado ako mbinguni. Huwezi ukahesabu roho wawili, ni roho mmoja. Mbinguni tumeambiwa Roho Mtakatifu ako na ako duniani. Si ni kweli?
mchungaji unatupeleka mbio. Twende polepole tu alafu tukuelewe. Pole pole tu tukuelewe. Wewe hapa umetuambia na usiangushe mtoto. Asije akapeshikwa na kutetemeka. Wewe umetuambia hivi mchungaji, polepole, ukatuambia roho ni mu.
Siwezi yangu. Ni Mungu.
Asante. Twende pole, twende pole pole.
Kwa sababu imeandikwa. Yes.
Na ukatuambia ukisema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu mo.
Ni kitu moja.
Asanti. So usiwe na wasiwasi. So Mwana pia ni mu.
Ni Mungu.
Asanti, usiwe na wasiwasi. Ndio tunaenda sasa polepole ili tukuelewe. Wakati nyinyi mnasema Yesu alikuwa msalabani kwa imani yenu, akalia akasema, alisemaje? Eloi, Eloi.
Ati
Yesu nyinyi kwa imani yenu mnasema alikuwa msalabani, akalia akisema Eloi, Eloi lama.
alisema wasamee hawajui kile wanachokitenda.
Hapana, alisema Eloi na wewe umesema ni mchungaji, usiaibishe hawa Kristo.
Siwezi nikawaambia.
Yesu alisema Eloi, Eloi lama.
Alisema wasamee hawajui kile wanachokitenda.
Mimi niko hapa.
27:45. Acha tumsome. Unajua mchungaji anaenda kidogo anapotea katika sehemu, lakini tutamweka tu pole pole. Unajua roho wake ni kama anaenda akirudi.
Lakini na wewe pia usitoke kwa mahali mimi nilikuwa nataka nijibiwe.
Tulia kwanza, kuna kitu nataka tumalize. Wala tujatoka kwa mada, tuko pale pale. Haya.
Usikonde.
Usikonde.
Inasema kwenye kuandika, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Tulia sasa. Wewe umetuambia Baba, Mwana, Roho ni kitu moja,
Ni kitu moja.
lakini Yesu anasema
Ni kweli hapo aliongea tukatai.
agoja kabla tukatae.
Lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Oh, so Yesu anadanganya kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, lakini Yesu anasema Mungu umenia.
Hapana, si ati alidanganya. Hiyo ni neno imenena. But bado alikuwa pamoja na yeye.
Sasa so ine goja
Kwa sababu kwa nini nasema alikuwa pamoja na yeye? Angaenda kwenye maandiko kiza kiza, unajua wewe unaniconfuse kidogo.
usinipeleke mbio, hapana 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 hapana.
Warumi, enda Warumi chapter 10 verse 9. Uone Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Mi sina shida, tutaenda hata hiyo Warumi.
Enda enda.
Nauliza, hii maneno Yesu alidanganya watu duniani kuwa Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni uongo aliongea ama aliongea ukweli? Na aliachwa na Mungu gani wakati yeye ni Mungu? Hiyo ndio swali yangu, kwa sababu wewe umetuambia mwana ni Mungu, na huyu mwana anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hivi wewe ndio baba na wewe ndio mwana, alafu unasema baba umeniacha, wakati wewe ndio huyo huyo baba. Akili yako itakuwa nzuri? Unajua nataka uniweke vizuri, unaona hata anacheka. Asajua ananipiga urongo hapa. Asajua ananipiga urongo. Yaani wewe ndio rais wa nchi, alafu unasimama mbele ya watu unasema rais wa Kenya mbona umeniacha? Wakati wewe ndio rais.
Mbona hapo unapinga Kristo sana?
Mimi sijapinga, nataka utueleze.
Hapo unapinga Kristo.
Rudia.
Inasema 27:45 kwa kuandika.
Nataka unieleze kwa sababu wewe umeniambia mwana ni Mungu, baba ni Mungu, roho ni Mungu. Lakini mwana mimi naona anateta. Maanake analalamika. Sasa atalalamikaje wakati yeye ndio huyo huyo Mungu? Maanake katudanganya. Hebu sikiza.
Inasema tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yesu anasema ameachwa na nani?
Hiyo ni swali anauliza, lakini hakuwa ameachwa. Ukitaka ujue hakuwa ameachwa, enda Warumi chapter 10 verse 9.
Chapter 10 verse 9. Huyu ndio mchungaji sasa. Yeye anauliza Yesu.
Unajua mpaka nisimame ukweli nimtetee Kristo.
Wewe hakuna shida, hakuna shida.
Yeah.
Yesu amesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kaka anatuambia Yesu hakujielewa. Hajaachwa wakati yeye ndio Mungu. Sasa ndio ni
Hiyo ni swali aliuliza, lakini jibu iko pale katika kitabu cha Warumi chapter 10 verse 9.
Aya, chapter 10 verse 9.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ya kuwa Mungu alimfufua, utaokoka. Unaona pale tunaambiwa tuamini Mungu alifufua mwanawe wa kipekee.
Hiyo ni Mungu gani? Ngoja.
Mungu angekuwa amemwacha, angeenda kumfufua.
Asante mchungaji, nataka tuende na wewe vizuri. Mungu gani aliyefufua Yesu wakati Yesu ndio huyo Mungu?
Yesu alifufuliwa pale kulingana na kisa.
Atafufuliwaje wakati yeye ndio Mungu? Si wewe umeniangalia mchungaji, usituchanganye. Mchungaji ameniambia Yesu ndio Mungu, Baba ndio Mungu, Roho ndio Mungu. Saa hii sasa ananiambia ati Mungu alikuja kumfufua Yesu. Atafufuaje Yesu wakati Yesu ndio huyo Mungu? Badala angeniambia Mungu alijifufua. Mchungaji usinichanganye, sijachanganyikiwa vile. Wewe umeniambia huyu Yesu ni Mungu. Saa hii unaniambia hapana, Yesu alifufuliwa na Mungu. Alifufuliwa na Mungu gani wakati yeye ndio huyo Mungu?
Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Yesu pale alikuja kama mwili.
Oh, so kuna Mungu, ngoja.
Alikuja kama mwili, akapitia mwili ili watu waelewe. Sasa Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu ndiye alimfufua.
Oh, so kuna Mungu mwingine ambaye alimfufua Yesu, maanake waungu ni wawili.
Ni wote ni kitu kimoja, hatukatai, lakini Yesu akakuja katika mwili ili watu waamini.
Ala, ngoja. Huyu mchungaji.
Unajua Yesu angekuja akiwa roho, watu hawangeamini.
Kwa hivyo watakuwa miungu wangapi wote?
Sasa watakuwa Mungu wangapi wote? Unajua nataka
Wangapi?
Wote ni kitu kimoja.
Wangapi?
sasa ni wangapi? Kwa sababu wewe unajua mchungaji, usinipige chenga. Wewe umeniambia Yesu ni Mungu, Roho ni Mungu, Baba ni Mungu. Sasa hapa tena unaniambia hapana, Yesu alifufuliwa na Roho. Maanake kuna mmoja ambaye ako, kwani hao wote wanatoshana nguvu ama kuna mmoja ako na nguvu kuliko mwenzake?
Hizi nguvu zote ziko equal.
So hakuna mkubwa wala mdogo.
Wote wako kimoja.
Hakuna mkubwa, wote wako the same.
Wako the same.
Yesu basi naye hakuwa anaelewa kama wako the same. Yesu naye anatuambia mengine 14:28 kitabu cha Yohana. Hebu sikia basi, Yesu hakuwa anaelewa, huyu anaelewa kumuliko Yesu. Huyu mchungaji anaelewa kuliko Yesu. Kwa sababu Yesu inaonekana hakuelewa, lakini mchungaji anaelewa. Sikiza, Yesu alituambia namna gani? Hawako iko. Yesu alituambia hawako iko 18 14:28 kitabu cha Yohana.
Inasema kwenye kuandika, mulisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungalinipenda mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ala, Yesu alitudanganya akatuambia Baba ni mkuu kuliko nani? Hii mic mbona ifanyi kazi? Wewe umeniambia wote wako equal, lakini Yesu anakataa, anasema Baba ni mkuu kuliko mi.
Hapo inazungumza hivyo, lakini yeye alikuwa anaongea katika hayo maneno ili watu waweze kuamini kuna yule ambaye ni mkuu, kwa sababu angewaambia yeye ndiye mkuu hawangeamini.
Ngoja kwanza. So
Angewaambia yeye ndiye mkuu hawangeamini.
asante.
Anajaribu kuongea akitumia fumbo ili waelewe.
Asante. So Yesu alitudanganya kusema kuna Baba ni mkuu wakati yeye ndio mkuu.
Unaona katika hiyo maneno kiza
Ndio nataka utueleze. So Yesu katudanganya. Najua nataka tuelewe.
hakudanganya ana
Oh, so Yesu anatuambia Mungu ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye. Sasa yeye alichukulia kama mwanadamu, ndio unaona anasema ni mkuu kuliko yeye.
Ni ukweli ni uongo?
Akatuonesha haifai tujifanye watu wakubwa, inafaa tunyenyekee mbele zake ili yeye awe mkuu.
Na umetuambia
Hii yote anatuonesha tuwe tunayafuata.
Na wewe umetuambia Yesu na Mungu wako the same, ni kitu moja, lakini Yesu anadeny, anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye.
Anaongea hayo kwa sababu wakati ule alikuwa anatembea kimwili kama venye tunatembea, akatuonesha ili tuyafuate.
leta andiko
Hakuna shida. Saa hii Yesu yuko wapi?
Sasa Yesu ako ndani ya wale ambao huwa wanamuamini.
Asante.
Enda kwenye maandiko katika kitabu cha Yohana chapter 14 kidogo, enda hapo before tutoke hapo.
Hakuna shida, hakuna shida. Na goja kidogo, goja kidogo, nitakuja hiyo.
Yohana Mtakatifu chapter 14 verse 16 na 17.
Haya, 14 verse 16, hakuna shida. Sasa huyu ndio mchungaji na leo ametoka kuhubiri hivi kanisani.
10 na ngapi?
Maanake mimi nimechanganyikiwa mpaka hapa.
Chapter 14 verse 16 to 17.
Inasema kwenye kuandika, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hao hawamuoni wala hamtambui, mbali ninyi mnamtambua, maana nakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Wakati
Hajasema nakaa kwenu.
naja.
Atakuja. Na hajakuja.
Na hapo ndipo wakati walienda wakamuua, akakuja tena katika roho, akaingia kwa wale ambao waliomwamini. Unaona Yesu hapo anatuambia atakuwa ndani yetu.
Oh, goja. Oh, goja. So kumbe Wakristo hao wanasema Jesus is coming soon ni wazimu kwa sababu Yesu tayari yuko.
Yesu wako mpaka siku ya leo kwa wale ambao wanaomwamini.
So Wakristo kuja kutangaza ati watu watubu Yesu anarudi ni uo.
Amesharudi.
Oh, so ni uongo.
Wakati ule alirudi hiyo wakati.
Si ndio naambia hao Wakristo, maanake wanatudanganya kila wakati, kumbe Yesu asarudi umo hapa.
Alirudi.
Sasa Wakristo msije kuwa mpole wewe.
Kwa nini asema amerudi? Sikiza.
Mbona mimi nataka tuende pole pole ili watu waelewe.
Sikiza kidogo. Unaona Yesu anawaambia naenda kidogo lakini naja tena kwenu. Atakuja aje? Si alikuja hiyo wakati. Unaona anasema naenda kidogo. Kwa hivyo ni kumaanisha ni muda kidogo atatumia ili arudi kwao. Na alirudi katika roho.
So tayari Yesu asarudi.
Akarudi katika roho.
So tayari Yesu asa.
Amesharudi.
Oh, so Wakristo kushinda mkigojea Yesu atarudi ni uo?
Endelea hayo.
Sasa Wakristo sasa unaona hizi siri muna ngoja, asante sana.
Amesharudi. We, sikiza. Kwa nini nasema hivi?
Tulia kidogo, tulia tu, usipate pressure, tulia, utatoa andiko.
Kidogo. Kwa nini nasema hivi? We, rudi kwenye hayo maandiko.
Leo sijaipata
Yohana Mtakatifu chapter 14 hapo verse 18.
kabisa, tunakuja hapo.
Tutaenda hapo.
Mimi sijaipata raha kama leo. Kumbe Wakristo huwa wanatudanganya. Mchungaji amekuja kutoa siri zote. Anasema hao Wakristo wanaambianga watu ati Yesu atarudi, ni uongo.
Rudi kwenye hayo maandiko.
Yesu tayari yuko hapa, hamna cha kurudi. Ndio, si ndio huyu?
Yesu ako hapa duniani ndani ya wale ambao huwa wanamwamini.
Ndiye anasema ni mchungaji. Sasa mchungaji asa declare Wakristo wasigojee Yesu, Yesu asa arudi.
Rudi kwa hayo maandiko.
So hiyo mambo ya kusema Yesu atakuja hakuna.
Rudi kwenye maandiko. Hapo hapo tu. Rudi kwenye maandiko. Yohana Mtakatifu chapter 14 verse 18.
Hebu nisomee hapo. Sasa huyu ni mchungaji amesema Yesu asa arudi. So nyinyi msizinde mkisema Yesu atakuja.
Na usibishane na mchungaji.
Wewe sikilizeni.
Na usibishane.
Yesu amesharudi.
Si unasikia? Sio mimi nasema, anasema yuko tayari amerudi.
Neno ndiyo inatuambia.
Yes.
Haya, msomee hapo.
Sio mimi.
Msije mkabishana na mchungaji.
Na msibishane na mchungaji, roho taachiwa laana nyi wa Kristo.
Mkaachiwa laana hapo.
Mchungaji anasema Yesu asa arudi. So msidanganye watu ati Yesu si unasikia?
Yesu amesharudi. Endelea.
Sasa nyinyi msiambie watu ati Yesu atarudi. Huyu anasema Yesu yuko tayari hapa. Sikiza habari.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Asante.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawakuwa hawamuoni wala hawamtambui, mbali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Unaona? Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu tunaambiwa sisi tutakuwa tunamuona maana ako kwetu.
So
Kwa hivyo mtu wa dunia, mtu ambaye hakumpokea, huwezi ukamfahamu kwa sababu hayuko ndani yako. Huwezi ukajua kana ya kwamba alirudi.
sawa. Aya, sawa, aya.
Lakini mtu ambaye ameokoka atakuwa anamuelewa kwa sababu Yesu ako ndani yake.
Aya. Aya, sawa mchungaji. Mtoto naona amelala.
Hamjajibu.
Goja kidogo, goja kidogo, hapana.
Kuna swali hamjajibu.
Goja kidogo, goja kidogo.
Kuna swali hamkunijibu.
Hiyo tajibu. Fanya hivi. Peleka mtoto apumzike.
Kuna swali hamjajibu ya Roho Mtakatifu.
Sawa. Wananiita Salim
Mimi ni Iskanda kama kawaida.
Iskanda kama kawaida. Asante sana. Mchungaji amechemka sana lakini mtu mzuri. Nimeona tukipelekana naye polepole atakuja kufunguka polepole. Ehe, swali gani uko nayo ya kuwauliza Waislamu?
Mimi labda nitaanza kwa kupindua kidogo mada
Hakuna shida, swali yoyote ambayo wewe umekuja nayo.
kuja nalo ndio hili. Tutazungumzia kuhusiana na mwanadamu na elimu, kama tutaweka kwa dini. Mwanadamu amezaliwa na amekaa kwa dunia, ameleta akili mingi sana, kama vile anaumba vyombo kama ndege, meli za usafiri, tunashughulikia, tunavitumia, tunavifurahia. Katika ile hali mwanadamu kuendelea kupanuka akili, limekuja wazoni mwake kwamba mwanadamu anaendelea kuongezeka. Akaja na mawazo mwanadamu ndio kusiwe na muongezeko mkubwa wa kizazi, tukawa na mpango wa uzazi, family planning. Sasa swali langu ni matumizi ya madawa kama ya family planning katika umma wa Kiislamu, haramu halali?
Haramu. Kutumia family planning katika Uislamu ni haramu kwa sababu family planning ziko na madhara mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Madhara ni mengi sana kuliko faida kwa sababu zinaenda kupigana na homoni ya mwanamke, na ndio unaona wanawake wanaotumia hizo family planning, alikuwa akiona siku zake za mwezi kama tuseme tarehe 2, tarehe 3 inabadilika, anaweza ona mfululizo, anaona leo, kesho inakosekana, kesho kutwa anaona, inaharibu kila kitu kwa sababu inaharibu ile hormones zake. So iko na madhara mengi sana, kisha inakuwa ako baridi, inamweka mpaka baridi katika mwili. So zile ni vitu ambazo ziko, alafu wewe mwanaume ukilala naye una observe zile vitu.
Unaona, zinakuharibu hata wewe. Ndio unasikia watu wanalia hawana nguvu za kiume, hawana nini. Ndio unaona hiyo mashida yote iko kwa sababu watu wamejiingiza kwa vitu ambao haviko, zime nini, zinakatazwa hizo mambo ya family planning. Unaona? So Uislamu ni dini ambayo ina mpangilio mzuri sana, inakupangilia vizuri na kila kitu inaeleza vizuri namna inatakana unini na ufanye nini, yani kila kitu imeweka vizuri, haijaweka uzito. Na ndio unaona Uislamu ni dini peke yake Mwenyezi Mungu ameiwekea planning vizuri. Hizo ni vitu ambao ni chemical wazungu wanawaletea, wanawaharibu katika miili yenu. Hata hizi kutumia hizi mipira mnasema, hizi mipira ambazo mnaziita trust, hizi ni vitu vya kusambaza magonjwa na pia kusambaza zinaa katika ardhi. Mbona we ubebe trust kwenda kulala na mwanamke mwingine wakati Mungu amekupa ruksa, unaweza ukaoa wake wawili? Siku tatu uko kule, siku tatu uko huku. Sasa mbona unajiweka dhiki mpaka ubebe mipira kwa mfuko, alafu inawekwa mafuta ingine, mafuta yenyewe hujui ni gani, alafu unaingiza, alafu katika sehemu za siri ya mwanaume ina absorb zile vitu zinaingia katika mwili wako, unapata uko na maradhi mengi. Unasikia wanaume saa hii ukitaka kufaulu, hebu enda tengeneza hata peremende, sema inaongeza nguvu ya kiume, itanunuliwa kama kitu ingine. Peremende tu wewe tengeneza, alafu uandike inaongeza nguvu za kiume, watu watapigania hiyo peremende. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio matatizo yako, kwa sababu ya vitu ambao watu wanafanya. Mungu ameweka mpangilio mzuri, usiwe na wasiwasi. Sasa kama wewe mke mmoja unaona akizaa unaongeza haraka haraka, wewe wacha, wewe oa wawili, unampa nafasi anatulia, unapenda pande hii pole pole, si unaona una smile. Yaani Uislamu ndio umekuwekea kila kitu. Yaani Uislamu dini ya haki, kila kitu inakuwekea kwa utaratibu tu. Lakini nyinyi mlipokataa sheria ya Mungu ndio mkaingia katika sheria za wanadamu, wanawapangia namna wanavyotaka. Hii maradhi mingi unapata duniani, hii maradhi mingi inatokana na vyakula. Na Mwenyezi Mungu asa kuambia kuleni, yani vyakula unaambiwa muangalie sana namna mnavyokula nyinyi wanadamu. Na katika ugonjwa yoyote iko duniani dawa yake iko. Sidanganywa ati hakuna dawa, ati hakuna dawa ya ukimwi, hakuna dawa ya kansa. Dawa zote Mungu ameweka, na Mungu sio muongo. Zimo umuhumu, ni sisi bado kwa sababu tuna maasi hatujajijua. Ziko huku mitini, hii miti Mungu ameleta. Mungu akileta ugonjwa analeta na dawa yake. Kila kitu iko. Na ndio unaona wazee wa zamani hata wako na wasiwasi, wakipatwa na hii maradhi wanaenda kwa kichaka, hii miti, hii miti, hii mizizi, hii mizizi, chemsha, fanya hivi. Lakini walipoona wazungu walipokuja wakatuletea chokaa. Chokaa ni hizi dawa ambazo tunakumeza meza, ziko na maradhi mengi sana, badala ya kutibu inaleta maradhi katika mwili. Wakakwambia wewe huwezi chemsha hiyo miti ukakunywa mpaka wao wakuidhinishe. Wakati mbele tulikuwa tuna nini, wakatuteka hivyo, wakatutengenezea sasa magonjwa. Na saa hii kazi kubwa duniani, yani tutasemaje, industry ambayo inaleta pesa ni industry za dawa. Sidanganywe, ndio hiyo. So ni business.
Hospitali na kanisa.
Hospitali na kanisa ndio zinaleta pesa sana. Maanake kanisa nayo saa hii ukifungua wewe na mke wako ndio hiyo mtatajirika. Yaani kuna mchungaji mmoja niliona akiambia watu, badala ya kufungua kampuni wewe fungua kanisa. Maanake utakuwa ukiingiza tu. Hebu wewe niambie ati uko na wafuasi 200 alafu wote wanalete tithe kwako. Yaani wewe mnahesabu tu na mke wako pale mkisema na wale wajinga siku hizi wanatoa, mnabahatika pale. Sasa wewe silimu, achana na haya mambo ya kufanya family planning wewe. Wewe kwanza inaonekana unaweza wawili.
Nashukuru.
Lakini kama utakuwa na uwezo, maanake kuna sheria pia ya wake wawili. Sio unajichukulia hivi hivi kama uko na hiyo uwezo. Kuna mtu naye akienda kukimbia ndio ashaanguka hivyo. Wewe huwezi chukua wawili. Na sio kukimbia ile ya kukimbia huku na miguu, hapana. Watoto hawajalala baba wewe. Manake Mungu amewaumba wanadamu tofauti tofauti katika nyanja nyingi nyingi. Pata vizuri eh? Na ndio unaona hata wanawake kuna wale wamepewa mtulinga, yani mitulinga, yani kitu mzito, na kuna wengine ndio hiyo chache chache, na ndio hivyo. Kuna wale wanapenda hii, kuna wale wanapenda hii. So dawa hizo za mambo za ya kuzuia uzazi imekatazwa katika Uislamu kwa sababu madhara yake ni mengi mno.
Nashukuru kwa jawabu lenyu nzuri. Taliangalia kwa sababu naona haya madawa ambayo ni ya kupingana na uzazi yanaidhinishwa mahospitalini, na hizi hospitali zetu kuna sheria inaziongoza kwa mambo ya afya. Sasa sijui kama tungekuwa na mafunzo kama haya labda kwa umma wote ujue kwamba kuna madhara matumizi ya madawa.
Iko na madhara, madhara iko kabisa. Unajua sasa wale wanafanya kwa sababu WHO ndio imeleta hiyo mambo. Sasa wao wanafuata, lakini dawa za family planning zinaharibu sana nini. Na hata wacha hivyo, mtoto ambaye bado hajazaa, wasichana wadogo, kwa sababu wengine wanatumia hizo family planning ndio waweze kufanya uzinifu. Wakitumia hiyo family planning, unaambiwa hata inakuwa ni riski kwao, wakati wanataka kuolewa wapate mimba, wanakosa mpaka mimba, kwa sababu walitumia family planning kwa muda mrefu ikaharibu kizazi yao.
Hizo zinasababisha mpaka kansa ya kizazi.
Na inasababisha mpaka cervical cancer, ile kansa ya kizazi, hizo dawa za family planning, kwa sababu zinacheza na kuna ingine hata wanaweka huku kwa mkono, hizo zinacheza na hormone imbalance ya mwanadamu, so zinaenda kuzuia ile nini yako ya mwili, so inakoroga immune katika mwili wako, so immune inachanganyikiwa kwa sababu mbegu inapochipuka, inapotoka ile mbegu, ile ingine nayo iko ready inataka kupokea. So hii inakuja inaua zile nini. So inakuwa niko na madhara, lakini watu wengi hawaelezwi kwa sababu wale nimekuambia wako on business. Wako on business. Alafu watu watajaa duniani namna gani? Watu wanakufa kila siku. Watu wanaondoka duniani. Sasa watu, Mungu ameweka utaratibu, anajua hii dunia huwezi jaza. Wewe utajaza kama nani? Mungu anajua ukija hivi wengine wanafariki, wengine wanafariki. Wako watu walikuwa katika 1900, wako wapi? Huwapati, wameondoka wote. Na sisi baada ya miaka ingine 50 tutakuwa tumeondoka wote, wengine wanakuja namna hivyo. Hii dunia utajaza namna gani wakati watu wanafariki kila siku, watu wanazikwa kila siku? Huwezi.
Sawa, nashukuru sana kwa hilo. Sasa toke huko kwa afya turudi kwa dini. Mara nyingi hapa nikiwa nahudhuria nimepata kujifunza kwamba Mtume Isa ibn Maryam atarudi mara ya pili. Ukweli ndani ya Uislamu.
Atarudi, lakini mchungaji ametuambia tayari kwenu asarudi.
Twende na dini ya Kiislamu.
Dini ya Kiislamu anatuambia atarudi. Nipatie hiyo nini 43:61 Qur'an kwanza, alafu nipe hiyo nini hapa. Ndio tumfunze kaka yetu vizuri. Nabii Isa ibn Maryam atarudi, na inaonekana dalili hata ziko labda karibu karibu, anaweza kuwa ndio hivyo, kwa sababu unaona kama hawa Waisraeli walikuwa wanafanya ufisadi katika ardhi, lakini angalia Mungu halali. Waislamu walinyanyua wakafanya dua. Leo Israeli unaambiwa moto inatoka chini ya ardhi. Leo Waisraeli wameshindwa kuzima hiyo moto, imebidi sasa ni wachukua watu wakiwakimbiza. Yaani miti inaanza kuungua kutoka chini ya ardhi, mpaka wale wazima moto wamesema hatujaiona kitu kama hii. Moto inapita katika chini ya ardhi, inakuja mahali kuna miti ndio inachomoka hivyo, inaunguza miti yote. Wamejaribu kumwaga powder ya aina gani, imeshindikana. Sasa wanapoteza, wanachukua watu wanakimbiza. Hii adhabu Mungu anawaonyesha. Wao walikuwa wanamwaga damu katika Gaza, wanaua watoto wadogo, watu hawana hatia, watu mpaka katika jihadi imekatazwa kumuua mtoto, mama mzee, wao wanaua. Leo Mungu anawaonja kwa adhabu kidogo, amewaletea moto. Wameshindwa kuizima, wanasema sisi superpower. Leo iko wapi superpower wao? Tena wameonjwa kidogo, bado adhabu ya Mungu inakuja. Hiyo ni kidogo tu, kwa sababu ya kiburi na kujiona wana uwezo. Sasa ile budget walikuwa nayo ya kupiga na kumwaga damu, wameidirect kwenda kusaidia kuzima moto. Mungu anawadivert. Wanapanga na Mungu anapanga. Allahu Akbar. Wewe usicheze na Mwenyezi Mungu. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama
Yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
kuwa kinaanza kutukaribia.
Kuwa kinaanza kutukaribia. Maanake akija Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Na akija atakuja kufanya nini? Qur'ani 3:55. Muonyeshe vizuri, aone vizuri, asiwe na wasiwasi kaketu huyu, kwa sababu huyu Nabii Isa ni Muislamu ndugu yetu. Na ndio tunamtetea hivyo. Manake nyie mnamfanya hivi, mnamfanya hivi, kesho yake mnamfanya mkate, kesho yake mnamfanya sijui nini. Mpaka tunashangaa. Simba, nisikia mwingine amesema ni simba wa Yuda. Unaona eh? Mkate ya uzima. Yaani mnamfanya binadamu mwenzetu mkate.
Siba wa Yuda.
Hai, sikiza habari.
The advent descent of Jesus, son of Mary, alayhi salam, narrated Abu Huraira radhiyallahu anhu.
Asante.
Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said, by him in whose my heart, by whose heart my soul is, surely Jesus, the son of Mary alayhi salam, will shortly descend amongst you Muslims And will judge mankind justly with the law of Quran as a just ruler, and he will break the cross and kill the pigs.
My heart so easy. Teremka. Hiyo ndio kazi anakuja kufanya. Atakuja kwanza, atawahukumu binadamu ambao watakuwa katika ardhi kulingana na sheria ya Qur'an, kwa sababu yeye atakuwa ni Muislamu na atakuwa kiongozi ambao ni mwadilifu, anatumia Qur'an. Maana yake hakuna kitabu anachokuja nacho isipokuwa ni Qur'an anatumia, na ndio unaona Qur'an imehifadhiwa. Pili, atavunja vunja msalaba, maana yake ataondoa ile fikra mbovu ya kuwa alikufa ndani ya msalaba, anaiondoa hiyo. Sasa nyinyi mkienda kumwambia wewe Yesu ulikufa kwa msalaba, anawaambia nyinyi wacheni hiyo mambo. Mimi sijakomeni kabisa, mimi sijakufa katika msalaba. Anarudi, lakini Muislamu tarudi akiwa Muislamu namna alivyoondoka akiwa Muislamu. So ndio tunakukaribisha, ndio akirudi na wewe uwe miongoni mwa wale watu watakuwa na yeye akiwa Muislamu. So usibaki kule nje ukaenda kupigwa kiberiti.
Kipindi Yesu huyu Yesu Ibn Mariam anarudi, atakuwa na familia, maana yeye akitoka alikuwa hajaoa. Hilo litakuwa aje?
Sasa akipata familia tatizo liko wapi? Sasa hiyo itakuwa ni mambo yake. Unajua familia sasa hatuwezi ingilia sana, ni familia yake sasa, unaona eh? Si hoja yetu, tunataka tujue anarudi atafanya hivi na hivi na hivi. Atarudi kipindi cha Imam Mahdi, unaona eh? So tunajua dalili zote na nini. Sasa hii mambo ya familia mbona unaichokora mno?
Sasa kwa maana nimekuwa hapa mara mingi nisia wakati anakuja atakuja na aoe, ndio maana nikauliza hilo.
Akioa mimi sijaona tatizo yote. Maanake yeye binadamu akioa tatizo liko wapi?
Haya, kwa leo itakoma hapo, itakoma hapo.
Wale unakoma hapo. Sasa mimi swali yangu moja kwako.
Uliza labda kama nitakuwa na uwezo nijibu, nikishindwa kujibu nikupatie rifaa.
Asante, kinachokuzuia sana kuwa Muislamu nini?
Nilisema mwanzo nikiweza kujibu nitajibu, nikishindwa nitakurifaa. Wacha tuahirishe hili swala nikujibu baadaye, bado narudi hapa.
Haya, asante.
Nita James,
James. James Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Asante. James, ungependa kuwauliza Waislamu swali gani?
Mimi kwa hii leo hii kwa kweli nimepata hii nafasi na nimefurahia. Nimekuwa nikiwachumukia sana kutaka kuwafuatilia na ninawafurahia sana. Na nimekuwa na maswali ila nimekuwa sijajipanga vizuri kuwaulizia kwa kweli. Lakini mojawapo lile lenye nimeliona hapa leo, huyu Nabii Isa ni Muislamu?
Nabii Isa ni Muislamu, Yesu mtoto wa Mariamu ni Muislamu na atarudi akiwa Muislamu kwa sababu aliondoka akiwa Muislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu, hakuna nabii alikuwa nje ya Uislamu. Nabii Adam alayhi salamu alikuwa ni Muislamu, Nabii Musa alikuwa Muislamu, Nabii Isa ibn Maryam alikuwa ni Muislamu, Nabii Daudi alikuwa Muislamu. Manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Ibrahimu, Nuhu, Suleimani,
Ibrahimu, Nuhu, wote walikuwa Waislamu.
Ndio.
Na ni wachache tuliotajiwa. Hakuna Abraham anaitwa Ibrahimu. Aitwa Abrahamu, anaitwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, alikuwa ni Muislamu. Wote ni Waislamu, mpaka Muhammad ni Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja.
Na mojawapo
Ukristo ni watu wametengeneza wengine, baadhi ya watu kwa ajili maybe ya manufaa yao, na ndio naulizanga swali moja na wewe utanikosoa kama nasema urongo. Mbona katika sehemu kwa mfano kama hapa tuko katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga, kwa nini katika hii sehemu hapa kwa hii area moja kuna kanisa zaidi ya 16 ambao zimefuatana? Hii ni kanisa moja, hii ni kanisa ingine, ile ni kanisa ingine, ile ni kanisa ingine, na zote wanabeba Biblia na wote wanasema wanamkubali Yesu.
hata upande huu mwingine.
Kwa nini wasishikane waweke kanisa moja waingie? Na ukienda hii kanisa watu ni 8, hii ingine watu ni 13, ile ingine watu ni 6, hata wajajaa.
ndio.
Sasa mbona wasikae tu pamoja? Msikiti inajengwa moja sehemu moja, hiyo ingine inajengwa mbali, kwa sababu sio biashara.
Sasa hao roho uliosema leo katika leo mafunzo ya leo nimepata kwamba ni wa sita hao wa hii dunia, kwa sababu umesema kwamba wako sita sasa.
Hiyo ilikuwa ni maneno ya Paulo. Unajua Paulo kidogo alikuwa anachanganya. Paulo ndiye anasema kuna Mungu sita, kuna watatu junguni, kuna watatu duniani. Mambo ya Paulo huwezi yafuata. 3:7 Rumi. Paulo mambo yake anachakachua tu. Ndio unaona hiyo unayapata katika hizo vitabu vya Paulo ambao ni barua alikuwa akiandikia watu.
Paulo ni hatari kuliko njaa.
Ni hatari sana kuliko njaa.
Fadhali uwe na njaa kuliko kumfuata Paulo. Sikiza 3:7 anasemaje Warumi?
Inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
kwa sababu ya uongo wangu.
kwa sababu ya uongo wangu. Hiyo yote alikuwa anaongea uongo. Anasema Mungu ni tatu na wengine tatu duniani. Kwa nini alikuwa anaongea uongo? 12:28 kitabu cha Luka, cha Marko. Yesu alipokuja alikataa, alirefute hizo mambo ya kusema Mungu ni watatu. Yesu alisema aje?
Yesu alisema, na mmojawapo waandishi akafika, akawasikia akisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Aha.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja.
Ala, Yesu alitangaza akasema Mungu ni ngapi?
Moja.
Paulo alipokuja akasema Mungu ni ngapi?
Sita.
Sita. Sasa utafuata Paulo ama utafuata Yesu? Yesu ndio tunafuata. Yesu amesema Mungu ni moja peke yake. Kul huwallahu ahad. Mungu mmoja peke yake, sio wawili au watatu. So mambo ya Paulo hatufuati. Tunafuata mambo ya manabii. Walisema Mungu ni moja, inabaki ni Mungu ni mmoja. So karibu sana katika Uislamu. Sawa eh? Haya, ukiwa na swali utauliza, usiwe na wasiwasi. Karibu sana. Nafasi kisirisiri tu, mimi naona hivyo. Mimi wananiita Salim.
Mimi wananiita Rafael.
Sauti imeenda yote.
Rafael.
Rafaeli, uko na swali gani ya kuwauliza Waislamu?
Ai, nimeshangaa mkisema Paulo amesema Mungu ni sita, ndio nilitaka kuona hao Mungu sita.
Tulikuwa tumetaja katika waraka wa Yohana 5, ilikuwa ni 9. Anasema kuna watatu wanaoshuhudia juu mbinguni ambao ni watatu na wengine watatu duniani. Ukihesabu hiyo hesabu inakuwa 6.
Sasa hao ndio nataka unionyeshe.
Ni 6 hiyo. Alikuwa anasema kuna viumbe 6 ambao vinasujudia.
Tusome mwalimu
Msomee tu.
Kisha 5:9 waraka wa kwanza Yohana kwenye kuandika. Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Kuna anza hapo juu.
Nianzie 7.
Anza 7.
Inasema
Anza 8, 8.
8, maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Ndio tuende haraka. Kuna watatu wako mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Teremka.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, nao ni Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ndio hiyo, mimi naona 3 na 3 inakuwa 6.
3 na 3 kwa 6.
3 ni 3 plus 3, duniani 3, mbinguni
Unajua huko ni mahali tofauti na hapa.
Ni mahali pa tofauti, na ndio nikasema anasema kuna watatu mbinguni na kuna watatu duniani. Ukijumuisha, kwa sababu mbingu na ardhi zote ni za Mwenyezi Mungu. Ukijumuisha wanakuja 6, lakini ukija kwa Yesu, Yesu anakuambia Mungu ni mmoja. Ukija kwa Muhammad, Muhammad anasema Mungu ni mmoja. Ukienda kwa Musa, Musa anasema Mungu ni mmoja. Ukienda kwa manabii wote wanakuambia Mungu ni mmoja peke yake. So tunabaki na ile kauli ya manabii, Mungu ni mmoja peke yake. Na ndio tunawatangazia watu.
Kwa hivyo mnaamini manabii.
Tulia hapo kwanza, utauliza tu. Kaa tu hapo.
Kwa hivyo
3. Uzalendo umekushinda.
tunaamini manabii.
Ati kama tunaamini manabii, Qur'ani 2:136 anauliza kama mnaamini manabii.
Wamejaribu kuvumilia ikashindikana.
Anauliza kama Waislamu tunaamini manabii. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Sisi Waislamu tunaamini manabii wote. Kuna manabii baadhi yao tumetajiwa ndani ya Qur'ani na kuna wengine ambao hatukutajiwa, lakini wote tunawaamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Wote hatubagui katika manabii wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini hao wanabii wote wametumwa kwa mtu mmoja? Kwani kwa nyumba moja hawajatumwa kwa watu wote?
Manabii kutumwa kwa nyumba moja namna gani?
Ninaona akina Isaya wote wametumwa kwa nyumba ya Israeli. Musa, yani Yesu mwenyewe, Isa mwenyewe amesema ni nyumba ya Israeli.
Kabisa.
Sasa
Kuna Mungu wa watu wote. Kwa nini hakuwatuma kwa watu wote?
Yuko Mungu wa watu wote. Alituma, we ndio hukuona 25:51 Qur'ani, we ndio hukuona. Alituma kwa watu wote, ndio watu wasije wakauliza swali kama hiyo kwake Mungu. Sasa alituma kwa watu wote 25:51 Qur'ani. Mungu kashatuma kwa watu wote nabii wao. Sikiza habari nasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama tungetaka tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao.
Asante.
Lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
So Mungu
Kwa hivyo kwa manabii wa nyuma wote hawakutumwa kwa watu wote.
Kabisa.
Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote
kabisa. Kwa sababu saa hii hakuna nabii mwingine. Mungu alikuwa anafunga hiyo chapter ya manabii na akajua hawa watu wengine watakuja kulaumu siku ya Kiyama, ndio akawatumia watu wote sasa, ikiwemo mpaka wana wa Israeli wote pamoja wakatumiwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaamini yale aliyoteremshiwa na akaamini kila kitu, basi huyu atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Lakini wale manabii wengine walikuwa wanawekewa baria, wanatumwa kwa kabila yao na watu wao peke yao. Kwa rehema ya Mwenyezi Mungu akatuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 21:107 Qur'ani. Wewe yani Wakisii leo mungekuwa hamna nabii, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu kaleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe na wala habagui. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Teremka fanusi yake.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Mitume
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Bas, huyo peke yake katika manabii ndiye alipewa fursa ya kuenda kwa watu wote, na ndio unaona saa hii dunia ya sasa
Hapa imesema yeye ni mtumwa, yeye si nabii. Angesema nabii alitumwa
Nabii sio jina la Kiswahili, ni jina la Kiarabu.
tungeelewa hapo, lakini yeye ni mtumwa Kama kina Paulo.
ni mtume maanake. Ukisikia mtume maanake katumwa na risala na kuja 758 Qur'ani.
Kabla hujaenda hapo,
Twende polepole, agoja kidogo, unajua usichanganye, maanake nataka nikuchanganyue. 728 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si unaona ni nabii Muhammad ako na sifa mbili, ni nabii na kisha ni mtume. Kuna watu walikuwa ni manabii lakini sio mitume, lakini Muhammad amechanganya zote mbili, ni nabii na kisha ni mtume, katumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwa ajili ya walimwengu wote, mpaka wewe ukiwemo na mimi.
Haina shida.
Karibu sana, sema bismi.
Tisa, yani tatizo ni tatizo.
Leta tatizo.
Kwa nini mnasema Isa ndiye anakuja na kiama? Kwa nini Muhammad asikuje na kiama? Maana yeye ametumwa kwa watu wote na yule alitumwa kwa nyumba moja.
Asanti. Nabii Isa hakuji na kiama. Nabii Isa hakuna aya inasema anakuja na kiama.
Yaani akionekana anaonekana na nini? Si mmesoma saa hii
Nabii Isa akija ni katika dalili za kiama kuwa kiko karibu kutukaribia.
Miongoni mwa dalili.
Kuna mtu pia tunagojea anaitwa Imam Mahdi anakuja.
Dalili ni nyingi sana.
So Mwenyezi Mungu anapanga anavyotaka. Sasa ni sawasawa wewe nikuulize, kwa nini Mungu hakukufanya uwe wakati wa Nabii Nuhu?
eh?
Kwa nini wewe hukuzaliwa wakati wa Nabii Nuhu ukazaliwa wakati huu?
Kuna mwenye alizaliwa hiyo wakati
Sasa mbona wewe hukuzaliwa wakati huo?
eh?
Ni mpango ya nani?
Wakati huo mimi niko na miaka 30, nitaweza kuwa na miaka 100
Nauliza hivi, unataka unifahamu vizuri.
Kwa nini ukuzaliwa wakati
Kwa nini wewe hukuzaliwa wakati huo wa kina Ibrahimu?
ukazaliwa wakati huu?
wakati wa Ibrahimu.
Kwa nini wewe hukuja duniani wakati hiyo? Ukaja juzi juzi?
Mimi sijui, maana hata wazazi wangu ni wajuzi.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa wewe una habari.
Hata wazazi wangu ni wajuzi.
Unaona Wakristo kuna vitu hata wazazi wako wajuzi, kuna vitu hamjafundishwa. Kwa nini hukuwa wakati huo? Kwa sababu ni mpango ya Mungu, uzaliwe wakati huu, uzaliwe kwa hiyo kabila yako, uzaliwe kwa hiyo family, na uwe namba 2 au namba 3 katika hiyo family. Yote ni mipango ya Mungu. So Mungu alipopanga, alipanga Nabii Isa ndio atakuwa katika dalili ya kiyama, atakuja, na kuna mtu anaitwa Imam Mahdi, na kuna mwingine anakuja anaitwa Masihi Dajjal au mpinga Kristo.
Au mpinga Kristo.
Hizo zote ni dalili za kiyama. So Mungu ndo amepanga.
Ziko nyingi sana.
Vyenye wewe Mungu alipanga, haukuzaliwa Central, umezaliwa Kisii. Sio wewe uliandika barua. Na hiyo boma uliozaliwa, wewe hukuandika barua uzaliwe hiyo boma, ni mpango ya Mungu. Na wewe kuzaliwa mwanaume sio kutaka kwako, ni mpango ya Mungu. Maana ungezaliwa msichana leo ungekuwa labda usaolewa, usapata watoto. Lakini Mungu sijaukanyanga si ala.
Hapo unanichanganya bwana. Hata kuenda hivi, hata kuenda mimi vitu mingi.
Kwani mimi nawapeleka, si ndio namueleza ukweli?
Unaenda vitu mingi.
Labda angezaliwa awe msichana, lakini Mungu akajalia azaliwe akiwa mwanaume.
Kwa nini unaenda na vitu mingi?
Yote ni mipango ya Mungu. Kila kitu ni Mungu anapanga.
Au labda ungekuwa na kunguru sana na wanaume huko.
Ndio maana nyinyi mnasema saa hii Muhammad ni wa watu wote, lakini manabii wengine wote nimeona wanasema Mungu ni wa Israeli.
Na kabisa
Bwana Mungu kama si eti ni kabila ya Yuda atasema ya Israeli. Kwa nini hajasema hivyo?
kabisa, na nimekueleza ni kwa sababu wale walikuwa wamepewa mipaka yao. Wao walikuwa wametumwa kwa wana wa Israeli. Kama Yesu nyinyi mnamdandia bure. Yesu hawatambui kwa sababu yeye katumwa kwa wana wa Israeli.
Nyinyi, yani wewe ndiye atambui, lakini mimi najua ananitambua, maana mimi niko duniani.
Yeye hakutambui wewe.
Kwa nini
61:6 Qur'ani, 61:6 Qur'ani. Wa idhikala Isa ibn Maryam ya banu Israeli inni rasulullahi ilaikum, sio kwa ajili ya watu wote, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli.
asinitambue?
Nyinyi mnadandia wakati nyinyi hammo.
Sasa unaona Israeli ni hiyo nchi inapigana.
Sio hiyo, wale wanaitwa Zionist. Hao ni watu wamekuja 1948. Wanakuja wananyofoa.
Yaani sasa wewe unataka kutupeleka hiyo nchi.
Ngoja, sio hiyo. Nakwambia wale ni watu wameletwa pale wanaitwa Zionist. Wameletwa 1948, wameletwa na Waingereza wakawekwa pale. Na ndio unaona Hamas ni freedom fighter ya huko, ni kama Maumau ya Kenya. Kwa sababu wananyang'anywa mashamba yao, wanatetea mashamba yao. Na nielewa vizuri eh? Sasa sio hiyo. Sikiza habari wewe. Utauliza kesho.
Mko wangapi?
Utauliza kesho maanake naona wako wengi wale. 61:6 Qur'an.
Mko wangapi? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam,
Na wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariam,
hakuambia Mayahudi,
alikuwa anazungumza na Wayahudi, sio wanadamu wote.
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmadi au Muhammadi.
Kumbe Nabii Isa ibn Maryam alisema kuna mtume anayekuja ambaye atakuwa wa watu wote, ambaye hatabagua. Na leo ndio unaona hata wale Banu Israeli wale original hawatakangi hata kushare mambo yao na watu wengine. Na ndio unaona hata Christianity katika hiyo iliyotengenezwa na Waingereza pia wako 1.9 hawako, kwa sababu kwanza hawatambui, wanasema hawa ni waabudu masanamu. Na wale Mayahudi wale ambao wana wa Israeli original wanakula chakula kilichochinjwa na Muislamu, lakini hawawezi kula chakula kilichochinjwa na Wakristo. Enda fanya research zako, kwa sababu wanasema Wakristo ni najis, chakula yao ni najis.
Sasa hii jamii ya Israeli iko wapi?
Lakini nyinyi mnakuja
Hii wana wa Israeli wako wapi mpaka saa hii?
wako hai. Kuna wengine hata wako hapa Morocco kama hujajua.
Lakini unaamini wako?
Israeli wako mpaka Morocco wako.
Kwa nini usiamini wako Kenya?
Kenya bado wanaseto wapi Kenya? Walikuwa waletwa Kenya na Uganda, lakini hiyo wakati ilikataliwa.
Kwa hivyo yani hiyo jamii ilipotea na manabii wake.
Ndio nakwambia imepotelea katika watu. Morocco inasemekana wako, na Tunisia nadhani, na Argentina wako, Ethiopia wako, lakini Kenya sijaona mahali wameseto.
Na Ethiopia. Hata Ethiopia wapo.
Iran wako, Russia wako, Germany waliuawa na nani?
Irani ni wengi sana. Ukraine, Poland, Ruthenia ni wengi
Germany waliuawa na mtu alikuwa anaitwa Hitler, aliwachinja. Alichinja milioni ngapi? Wewe nani unajua milioni 6 eh? Jatelo anajua walichinja milioni 6 Mayahudi. Alikuwa anaitwa Hitler. Kama una hiyo historia imeandikwa iko katika vitabu. Jatelo nadhani hujapitia hiyo kitabu, utapitia tu. Aliua milioni 6 Mayahudi. Alikuwa anaitwa Hitler. Mpata vizuri. Sasa Germany kidogo wako Germany mpaka leo, lakini nimeambiwa ni wachache kwa sababu waliogopa kulingana na Hitler alivyowafanya. Na wakienda mahali kuna alama zao wanawekanga na wanajuana. Wanajuana vizuri sana, kuna alama wanaacha. Nyinyi Wakristo hamna habari hizo.
Sasa
Lakini wengi wao hata ni Waislamu, wanasilimu, wanakuwa Waislamu.
haina shida, lakini
Lakini hawawezi kuona wakiingia kwa Ukristo wanajua huko hamna kitu.
Wapi?
Waendi kwa Ukristo, wanaingia kwa Uislamu wengi.
Ati hawana kitu?
Waendi kwa Ukristo ndio nimekuambia.
Red.
So karibu sana nawe katika Uislamu.
Sasa
Naambiwa time pia imeisha.
kuna mahali umenikanganya kidogo.
Hapo ya kukanganya nitakukanganya ngojua.
Isa amesema mtu, yani kuna mtu anakuja nyuma yake, mtume nyuma yake atakuja kwa watu wote.
Mtume anakuja nyuma yake ambaye ni Ahmad ama Muhammad.
Kwa nini huyu mtume hakukuja kiama kionekane? Isa anarudi tena kiama kionekane. Na next.
Isa akirudi kiama akionekani ni dalili kuwa kiko karibu.
Oh, sasa.
Sasa Muhammad pia ni dalili kiama kiko karibu kwa sababu ndio mtume wa mwisho. Baada yake hakuna mitume wengine wanaokuja nyuma na vitabu. Nabii Isa anakuja akiwa kama mfuasi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa huyu Isa ninauliza, wakati alienda wapi na anarudi kutoka wapi?
Nabii Isa ibn Maryam alinyakuliwa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani aya ya mwisho hiyo 758 Qur'ani alinyakuliwa. 4 4 4 158 alinyakuliwa, ndio anarudi hivyo.
Nne.
Lakini mchungaji ametuambia tayari asarudi. Sijui wewe huyo hakuwa karibu Ametuambia ati anapiganga raundi huku ako.
Huyu alikuwa bibi.
Mchungaji alikuwa amekuja hapa tena, mchungaji anasema amemwagiliwa mafuta, lakini kawa na doubt kama ni mafuta ya taa ama ni ile mafuta yenyewe, lakini tutaangalia. Sikiza.
Inasema na kwa ajili ya Kristo, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
158.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Mungu alimnyanyua kwake. So atarudi akitoka huko aliponyakuliwa. So wewe njoo kesho mapema, maanake kuanzia juu tutaanza kesho, njoo mapema kwa ajili ya muda,
Kutoka juu usome vizuri bwana. Soma kutoka hapo juu ndio tujue kama alinyanyuliwa ati akiwa mzima.
hakuna shida.
Ndio hii imesema Mwenyezi Mungu alimnyanyua.
Kesho njoo mapema, nitakupa nafasi tumalize hiyo kesho. Kesho ni Monday inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa katika hii uwanja. So njoo mapema, tuanze mapema kwa sababu tunakimbia kusali magharibi, na magharibi huwa ni fupi mno.
Bali rafa'ahu Allahu ilayhi.
So lazima tuiwahi katika jamaa ndio tupate hizo thawabu. So na wewe pia tunakaribisha uwe Muislamu, manake utapendeza. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na akasema kwanza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.